Si wakili tu peke yake hafai kuongelelea kesi ambayo iko mahakamani. Mtu yoyote yule na wahusika wote. Kwa mfano hawa wanasiasa wote ambao wanasema maneno haya na yale, wote ni wahusika. Either ulikuwa Jubilee, Azimio ama ulikuwa UDA.
Azimio, Kenya Kwanza au kwingineko.
So ni basically ni same monkeys. Labda ni forest ndio tofauti.
Msitu umebadilika.
Yeah. So nadhani kile ambacho wanafanya ni siasa. Kile kitu naweza I think kuwaomba hao ambao wana throw around words ni kwamba waachie kesi koti iamue, kwa sababu kama haujatoa huo ushahidi ni afadhali unyamaze.
Afadhali
Acha koti kwa sababu kile kitu ambacho wanajaribu kufanya ni kujaribu kupollute ama kuinfluence the mind ya judges ambao watakalia hiyo kesi, na si vizuri hivyo, kwa sababu kila mtu ambaye ametaka ushahidi ambao kila mtu ametaka kutumia tayari wameweka pale. Leo siku ya leo Azimio itatoa rejoinder kwa sababu zile watu wa all the respondents walitoa by yesterday, walikuwa washa file their responses, na leo Azimio itatoa rejoinder. Rejoinder ni kusema inajibu yale averments ama I don't know what averments is, madai ambayo yaliyoko kwa zile affidavits ambao wale wamefile.
tuseme madai yaliyo
So kama kuna mtu hakufile affidavit, alichelewa, muda umeisha, kwa sababu kusikizwa kwa kesi pale Supreme Court kuna very strict timelines.
ashachelewa.
So nadhani kama haukufile kitu chochote ni afadhali unyamaze ungoje.